Walighurika kabla yetu sisi, imewafikia na wewe usighurike na usighuriwe. Usiangalie anayezungumza amevaa vazi gani. Ikiwa kuwekeza kwa Mungu na mtume ndio wafaa kumfuata. Ikiwa kuwekeza kwa mtu asiye Mungu na mtume hufai kumfuata, hata akapanda yule mimbari. Asokuongoza kwake yeye hafai kuwa kiongozi, asolingania kwake yeye hafai kuwa kiongozi. Wito kwa mashekhe wendani wangu, kwa ambao kwamba wavaa vazi la Uislamu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Tuangalie ni njia gani tutaweza kuweka umma pamoja. Maneno yoyote ambao kwamba yakuwa ni msingi ya kuwatengamanisha watu tuyateni nayo. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mtume alitahadharisha kwamba akhiru zamani watakuya watu ataizanya dini yake biaradhin yasirin min ad-dunya, powe donge dogo khalas, anene atakalo yeye. Muogope Mwenyezi Mungu, kuna kaburi kesho, hutotiwa nazo zile pesa. Fadhali uishi maskini lakini huna hisabu, hukutukua dhima katika shingo yako. Leo utoe matamshi, upambanue watu, utengamanishe watu, ufarakanishe watu, faida yake nini? Kwa hiyo natoa wito, jamanini, tusisikilize wito wowote wa kututenga. Tafadhalini tuheshimiane hisia, mpe mwendani wako nafasi. Sijawaambia kwamba votini msivoti, mimi siko hoko kamwe. Hayo ya voti mimi hayana umuhimu. Anayevoti voti haitobadilishia kitu, ni urongo. Maneno yanenoayo kwamba kura yako ni maisha yako ni urongo. Sikiza ukweli, taa yako ndio maisha yako, taa yako ndio maisha yako. Ni wengi wanaothamini kura, kesho watanena ya laitani qaddamtu lihayati, sababu huu si wa uhai, na uhai huo hauendi na cheti cha kura. Mwenye cheti cha kura takwenda, asokuwa na cheti cha kura takwenda, lakini mwenye amali sasa hoko ndio ule mwenye amali haneni neno hili, ule asokuwa na amali anene mimi nacho hichi cheti changu hichi, mmevoti nyaka zote. Ya laitani qaddamtu lihayati fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu wala yuthiqu wathaqahu. Kwa hiyo jamanini, tutanabahi sana. Mwenyezi Mungu atatupa amani. Mwenyezi Mungu atujalie huu uchaguzi utakaokuja uwe bardan wa salama. Kila atakaye kheri kwa binadamu Mwenyezi Mungu ampe lila kheri, na kila asotaka kheri Mwenyezi Mungu ambadilishe ampe la kheri, na wale waliokusudia maovu Mwenyezi Mungu atuepushe shari lao. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi namna hii hii, kwa kupendana, kwa kuheshimiana, kwa kujaliana, kwa dini tofauti, kwa mila tofauti, kwa kabila tofauti, kwa madhehebu tofauti. Tuheshimianeni, tupiane nafasi.